Naomba nikushukuru sana mwenyekiti wangu kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu za serikali kwenye baraza hili. Naomba nikupongeze sana mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mtendaji kwa namna mnavyoendelea kuliongoza baraza la madiwani na kufanya vikao vyenu kwa mujibu wa sheria na kwa wakati. Mheshimiwa mwenyekiti, kuongoza viongozi hawa sio kazi ndogo. Umewaongoza sasa tunamaliza miaka mitano. Bado madiwani hawa ni wamoja. Mnaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana. Mnaendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wetu kwa majadiliano ya pamoja. Naomba nikupongeze sana kwa namna unavyotoa uongozi uliotukuka katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Nilikuwa nje kidogo ya wilaya, nilipata fursa ya kwenda China kwa ajili ya mafunzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa nje ya wilaya nimefanya mambo mengi makubwa, kwa sababu tumejenga misingi ya ushirikiano katika wilaya yetu. Kiongozi mmoja aliniambia kwamba kama wewe ni kiongozi wa wilaya, unapotoka kwenye kituo chako cha kazi, kama kweli wewe ni kiongozi bora, lazima huku nyuma mambo yaende. Mambo yameenda kama yalivyopangwa, kwa sababu tumejenga msingi imara wa ushirikiano katika shughuli zetu za kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Tuko na mchakato wa ufuta kupitia stakabadhi ghalani. Tumefanya minada mingi, ipo kazi ya ziada kupitia balozi wetu na mkurugenzi mtendaji pamoja na idara ya kilimo na mheshimiwa mbunge. Nilikuwa na nong'ona na mkurugenzi juzi, akaniambia tunaweza tukaenda zaidi ya bilioni 30. Na hata mapato ya halmashauri sasa yanasogea. Naomba pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana toka mwanzo wa mchakato wa zao la ufuta mpaka sasa tunapoenda kuhitimisha. Mwisho, ninapoenda kumaliza kutoa salamu zangu, yapo mambo ya msingi naomba niyakazie. Jambo la kwanza, naomba nikazie mambo yafuatayo. La kwanza, kwenye eneo la makusanyo ya mapato. Mwaka jana tumefanya vizuri tukakusanya na ziada. Naomba mwaka huu tufanye vizuri zaidi. Tunapaswa kufanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 4.3. Ni matumaini yangu kwamba kwa kasi hii ambayo nimepata taarifa kwamba mpaka sasa hivi tumeshakusanya milioni 502 sawa na asilimia 12. Sasa tunaenda kufanya makusanyo mengi zaidi kuliko mwaka jana. Lakini pili, tuelekeze nguvu kwenye matumizi ili kupunguza hoja za CAG. Ni matumaini yangu chini ya baraza hili linaloongozwa na mwenyekiti imara na mkurugenzi mtendaji pamoja na wakuu wa idara, tutasimamia vizuri mapato tunayoyakusanya ili yaweze kutumika kwenye yale maeneo tuliyoyakusudia. Tatu, kusimamia mpango wa usafi. Tunayo ile siku ya Jumamosi ya usafi. Nimetoa maelekezo kwa watendaji juzi kwamba tupate takwimu za kaya ambazo hazina vyoo bora na wale ambao hawana uwezo kabisa wa kujenga vyoo, tujue wako wangapi. Tunataka tuanzishe mkakati wa maksudi wa kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukosefu wa vyoo bora katika wilaya yetu ya Songwe. Ni matumaini yangu mkurugenzi mtendaji kupitia idara ya afya, watendaji wale tayari wameshaleta taarifa ya takwimu ya idadi ya kaya ambazo hazina vyoo ili tuweze kuchukua hatua. Mwisho, Tuna hoja za CAG. Nina imani kupitia kamati ya fedha pamoja na CMT meendelea kufanya kazi mara kwa mara kufuta hizi hoja. Ni matumaini yangu kama zipo chache zilizobaki tuendelee kushikamana, lakini pia tusiziruhusu tena kwa mwaka wa fedha unaokuja, ili tusiendelee kutumia muda mwingi kuzifuta. Baada ya maneno hayo, nirudie tena Mheshimiwa Mwenyekiti kukushukuru, lakini kubwa kuliko yote nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa kwa kipindi chote alipokuwa bungeni. Tulitetereka kidogo hapo katikati kwenye zao la ufuta kupitia mnada wa stakabadhi ghalani. Sauti yako ilisikika pale bungeni, na baada ya muda mfupi lile tatizo lilikwisha na wakulima wetu wakapata fedha zao. Lakini mwisho nisimalize bila kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama ameendelea kutupendelea Wanasongwe. Nyewe mnajua tumepewa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mbalizi Mkwajuni hadi Makongorosi. Lakini nimepokea timu ambayo imekuja kufanya uthamini wa mazingira kwa ajili ya mradi wa kuongeza nguvu katika umeme wetu. Kupitia mradi huu ambao unatoka Iganjo Chunya hadi hapa, substation inajengwa hapo hapo sasa. Umeme ambao kwa mujibu wa wataalamu wa TANESCO hata kule Ngwala wakianzisha ule mradi wa kimkakati watautumia huu umeme na hawataumaliza. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Baada ya maneno hayo, nikushukuru tena mwenyekiti wangu kwa kunipa nafasi. Mungu akubariki sana na kazi iendelee.